Unaweza kuota umerudi shule, unafanya mtihani, halafu muda ukaisha kabla ya kumaliza mtihani. Hii ni ishara ya kwamba unakabiliwa na wasiwasi mkubwa katika maisha yako ya sasa. Na kama ukiota unakaribia kufanya mtihani na haujajiandaa kabisa, yani unakuta bado dakika kadhaa kuingia katika chumba cha mtihani, halafu wewe hujajiandaa kabisa, yani hujasoma hata kitu kimoja, basi hapa inatakiwa ujichunguze katika maisha yako. Ni wapi ambapo umefanya maamuzi bila kufikiri au kujitayarisha? Inawezekana umefungua biashara kwa kukurupuka au umeingia katika mahusiano kwa kukurupuka bila kujitayarisha. Kwa hiyo hapa ubongo wako unakupa alert kwamba kuna kitu umekifanya kwa kukurupuka bila kujitayarisha. Unatakiwa kujitathmini na kuweza kujipa muda zaidi wa kujitayarisha. Ikiwa umewahi kuota ndoto ya kurudi shuleni, basi naomba nikutoe wasiwasi kwamba hauko peke yako. Hii ni ndoto ya kawaida sana ambayo imekuwa ikiotwa na watu wengi. Ndoto hii ya kurudi shuleni imeingia katika tano bora kati ya ndoto zinazootwa na watu wengi zaidi duniani. Kwa faida yako tu mtazamaji, naomba nikutajie ndoto ambazo zipo katika tano bora duniani. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya kuanguka, ya pili ya kufukuzwa, ya tatu ni ndoto ya kuruka au kupaa, ya nne ni ndoto ya kupoteza meno au kung'oka meno yako, na ndoto ya tano ni ndoto ya kurudi shuleni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ndoto hizi zimekuwa zinaotwa na watu wengi sana duniani. Kuna nadharia nyingi sana ambazo zinatolewa juu ya ndoto za kurudi shuleni, na nadharia nyingi sana zimejikita katika misingi ya kiimani au misingi ya kidini. Sasa Ipmmedia tutabase katika misingi ya kisaikolojia. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba kwa nini watu wengi tunaota ndoto za kurudi shuleni? Kisaikolojia, ndoto za kurudi shuleni wala si swala la kushangaza wala kukuogopesha. Wengi tulienda shuleni, hivyo ni lazima kwamba asilimia kubwa tutaota mambo ya shuleni kwa wakati fulani. Wengi wanaota ndoto ya kurudi shule kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yetu tumetumia tukiwa shuleni. Kwa hiyo ubongo wetu umebeba matukio mengi sana kuhusiana na mambo ya shule. Sasa si jambo la ajabu ubongo kurecall vile vitu vya nyuma au kukumbuka vile vitu vya nyuma. Kuna matukio ya kufurahisha na mengine ya kuumiza sana tuliyopitia tukiwa shuleni kiasi kwamba kumbukumbu zake inakuwa ni vigumu sana kufutika katika ubongo. Kwa mfano, mambo ya kuhusiana na presha ya mitihani, kufeli na kufaulu, kuchelewa katika chumba cha mtihani, yote hayo yanaweka alama isiyofutika katika bongo zetu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu kwa nini watu wengi wanaota ndoto za kurudi shuleni. Hivyo hupaswi kuogopa chochote kuhusiana na ndoto hizi. Sasa saikolojia haijaishia hapo. Kuota unarudi shuleni inaweza kuwa na uhusiano mkubwa na matukio fulani unayopitia katika maisha yako. Kwa mfano, ukiota umechelewa katika chumba cha mtihani au darasani, hii inaashiria kwamba umepoteza udhibiti katika baadhi ya maeneo ya maisha yako. Hii inaweza kuwa ni kazini, nyumbani au katika mahusiano yako. Kwa hiyo angalia kwa ukaribu maeneo ambayo yamekuwa yakikupa pressure zaidi, kisha weka mikakati ya kutumia muda wako kwa ufanisi zaidi ili uweze kuwa na control na maisha yako. Lakini pia kuna hii ndoto ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana, kuota umerudi shuleni alafu unafanya mtihani. Sasa hapa kuna mawili. Katika kufanya mtihani huo inawezekana umefeli au umefaulu. Sasa ikiwa umeota umefeli mtihani, hii ni ishara ya kwamba unapata wasiwasi au mfadhaiko katika maisha yako halisia. Kumbuka kwamba mtihani ni njia ya akili yako kuashiria dhiki au wasiwasi katika maisha yako. Kwa hiyo, kile kitendo cha kuota mtihani ni njia mojawapo ya akili yako kukualert kwamba kuna kitu fulani una wasiwasi nacho au kina sintofahamu katika maisha yako. Kuna huyu mtaalamu wa masuala ya usingizi ambaye pia ni kiongozi katika maabara ya usingizi anayejulikana kwa jina la Profesa Michael Skredl huko Ujerumani, anasema kwamba ndoto kuhusu mitihani ndiyo njia ya akili kutushawishi kuhusu mifadhaiko katika maisha yetu halisia. Kwa hiyo unapoota ndoto hii ya kufeli mtihani, unatakiwa uangalie kwamba katika nyanja zote za maisha yako, je, ni eneo lipi linalokupa wasiwasi? Inawezekana ni kazini kwako, nyumbani kwako, katika mahusiano yako au katika eneo lolote lile ambalo linakupa wasiwasi. Kisha tafuta namna ya kuweza kukabiliana na wasiwasi huo au kuondoa kabisa. Pia unaweza kuota ndoto umerudi shuleni halafu umekosa mtihani.
Inawezekana ulikuwa unatafuta darasa la mtihani, umelitafuta afu umelikosa, au kuna sababu tu nyingine nyingine tofauti tofauti zikakufanya ukashindwa kufanya mtihani. Sasa hii ni ishara nyingine ya fursa iliyopotea maishani. Sasa hapa inatakiwa ujiulize, je, kuna fursa ya ofa ya kazi ambayo uliipuuza halafu sasa hivi unaanza kuifikiria tena? Lakini pia unatakiwa ujiulize kama kulikuwa na chance ya kuanzisha mahusiano mapya, lakini kwa wakati huo haukuwa tayari halafu ukakataa. Sasa vitu hivyo vinaweza kuwa ni sababu ya wewe kuota ndoto hii ya kukosa kufanya mtihani. Na hii ni ishara ya kwamba unatakiwa upambane ili uweze kuzifikia fursa hizo. Lakini pia unaweza kuota unafanya mtihani halafu muda ukaisha kabla ya kumaliza mtihani. Hii ni ishara ya kwamba unakabiliwa na wasiwasi mkubwa katika maisha yako ya sasa. Na kama ukiota unakaribia kufanya mtihani na haujajiandaa kabisa, yani unakuta bado dakika kadhaa kuingia katika chumba cha mtihani, halafu wewe hujajiandaa kabisa, yani hujasoma hata kitu kimoja, basi hapa inatakiwa ujichunguze katika maisha yako. Ni wapi ambapo umefanya maamuzi bila kufikiri au kujitayarisha? Inawezekana umefungua biashara kwa kukurupuka au umeingia katika mahusiano kwa kukurupuka bila kujitayarisha. Kwa hiyo hapa ubongo wako unakupa alert kwamba kuna kitu umekifanya kwa kukurupuka bila kujitayarisha. Unatakiwa kujitathmini na kuweza kujipa muda zaidi wa kujitayarisha. Lakini pia unaweza ukaota upo shuleni na mnajiandaa na mtihani, lakini wewe umesoma somo lisilo sahihi. Yaani unakuta mtihani ni wa hesabu, lakini wewe umesoma Kiswahili. Sasa hii inaweza kuwa ni ishara kwamba una wasiwasi, hukubaliwi au hujiamini na jamii inayokuzunguka. Inaweza kuwa ni katika mahusiano yako muhimu sana, kazini au nyumbani kwako. Vilevile hii inaweza kuashiria kwamba una wasiwasi kuwa machoni pa watu wengine hukubaliki. Kwa hiyo ndoto hizi zinakukumbusha kwamba ufanye mabadiliko katika maisha yako ili uweze kurekebisha masuala haya. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba hupaswi kuogopa au kuwa na hofu juu ya ndoto hizi za kurudi shuleni. Ni kitu cha kawaida sana na ni kitu ambacho mtu yeyote yule ambaye amekwenda shule ni lazima aote ndoto hizi. Kwa hiyo kuota kusikuumize kichwa, it's a part of human psychology. Na wataalamu wanasema kwamba ukiona unaota basi ujue kwamba ubongo wako upo vizuri. Ndoto nyingi za kupaa au kuelea angani huwa zina maana nzuri. Hizi ni ndoto za kawaida sana ambazo watu wengi wamekuwa wakiziota. Ndoto hizi huwa zinaonyesha kwamba mtu anayeota ndoto yuko kwenye njia sahihi ya kufikia malengo yake. Pia kuota unapaa angani huwasilisha ujumbe wa furaha, uhuru, kuridhika na mafanikio. Kuna maana tofauti tofauti za ndoto za kupaa na kila kisa kinamaanisha kitu tofauti. Sasa ndoto hizi za kupaa huwa zimegawanyika katika sehemu tatu ambazo nitakwenda kuzitaja na kuzichambua. Sasa jichunguze wewe, ndoto yako inaingia katika kundi gani? Tukianza na kundi la kwanza, ukiota unapaa vizuri, halafu unatua chini vizuri bila tatizo lolote, basi hiyo ni ndoto nzuri katika nguvu za kiroho. Kitaalam tunaita transvection. Hapa unakuwa na uwezo wa kupaa kiroho na kusurvey angani umbali kidogo usiofika mawinguni. Hapa unakuwa una nguvu ya kiroho ambayo ipo active. Sasa hapa tukija katika masuala ya kiimani, ndio tunasema kwamba katika ulimwengu wa kiroho upo vizuri. Kwa hiyo endelea kushikilia hapo hapo uliposhika, kaza buti. Kundi la pili ni kuota unaelea juu ya nyumba yako au juu ya mazingira ya nyumbani kwako. Hii ni kiashiria kwamba mambo mengi mazuri yatatokea katika maisha yako, hasa familia yako itafikia mafanikio ambayo umekuwa ukiyafanyia kazi kwa bidii. Hapa unaonyeshwa ishara ya kwamba uendelee kufanya kazi kwa bidii kwa kile unachokiamini. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi ambao wamefanya mitihani, tarajia kupata matokeo mazuri. Kama ulikuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu, tarajia kupata habari njema za kuitwa kazini. Kama ni mfanyabiashara, basi tarajia kupata mafanikio mazuri katika biashara yako na mambo mengine mengi kuhusiana na mafanikio yatakujia upande wako. Na kundi la tatu, ukiota unapaa halafu ghafla unadondoka kwa spidi halafu chini hufiki, basi hapo ujue umekula chakula kingi kinachosababisha ubongo uendelee kuwa active muda wa kupumzika na wakati mashine ya kusaga chakula imetulia. Mara nyingi sana ndoto za hivi zinakuwa zinaogopesha sana na mtu akishtuka anakuwa anapata hofu kubwa sana. Lakini mara nyingi zinahusiana na mfumo wa chakula. Na ndio maana wataalamu huwa hawashauri Ule alafu muda huo huo unaingia kitandani kulala. Inatakiwa ukae angalau lisali moja au masaa mawili ndipo uingie kitandani. Kwa hiyo zingatieni sana hilo.